Mtaji wa milioni 10 nifanye biashara ndio utakuwa mzuri sana kwangu, kwa sababu kwanza milioni 10 nikiipata inakuwa inanisaidia mimi kwanza kufungua biashara ninayoitaka kuliko kunipa kazi ambayo nitakuwa napata milioni 1, kwa sababu milioni 10 nikipata biashara ninayoitaka nitaianzisha, alafu pia nitakuwa nawekeza sehemu mbalimbali kupitia hiyo milioni 10, na hiyo ndio itakuwa itanisaidia na kukuza kipato changu.
Kwa sasa hivi ni bora tu uajiriwe. Yeah, kwa sababu ukishapewa milioni 10 kama huna biashara, yani huwezi kuifanyia kitu chochote ile hela. Kwa sababu ukiwa na biashara ndio ukipata hiyo hela unakuwa unaiongezea, unaiendeleza. Lakini kwa mimi kama mimi nipewe milioni 10 sina biashara yoyote, ndio kitu hakiwezekani. Ni bora tu uajiriwe, unafanya kazi zako, ule mshahara ndio utakufanya uwaze ufanye biashara gani.
Naona it's better nipewe milioni 10 then nianzishe biashara, cause hiyo milioni 1 per month kuna vitu vingi kwanza unakuwa unakatwa mambo ya pension, a lot of things. Kwa end of the day hela unayopata haitakidhi mahitaji. But nikipewa hiyo milioni 10 naweza nikafanya vitu vingi mbalimbali tofauti na ambavyo vinaweza vikanifanya nikazalisha hela more and more. That's all.
Mimi naona bora nichukue milioni 1 ambayo ni mshahara wangu wa mwezi kwenye ajira ambayo itakayokuwa nimepewa. Kwa sababu kwamba mimi nikishapata hiyo milioni 1 kwa mwezi najua ni balance vipi ili kuendana na maisha yalivyo.
Mi ningependa nipewe milioni 10 kwa sababu ukinipa milioni 10 nitaanzisha biashara yangu mwenyewe na nitakuwa nina uchungu na hiyo biashara. Kwa hiyo nita work hard ili kupata more than ile milioni 10. Lakini nikifanya kazi ya milioni 1 najua mwisho wa mwezi nitapata milioni 1. Kwa hata kama yani kufanya kazi nakuwa siko vile efficient kama nikifanya biashara yangu nyingine. Kingine nachagua milioni 10 kwa sababu inalipa, yani kazi ya milioni 10 naweza nikafanya tafuta kazi ambayo nikaifanya nikapata hela kubwa compare to hii kazi ya moja ambayo yani dau lake ni dogo.
Kila mtu unaweza kusema upewe, labda upewe hela, si ndio, ili ufanye mtaji. Unaweza ukachukua hela, kumbe idea ya kufanya biashara yenyewe huna. Unafanya biashara ambazo labda biashara hizo labda hazilipi. Aidha unaweza kufanya biashara labda ya nyanya tuseme, au biashara yoyote, ukafika kule biashara ikabuma. Inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo kwa mimi, kwa wazo langu nilikuwa naona bora mtu akupe hela, yani ufanye kazi, uajiriwe, upate hela kila mwisho wa mwezi, hata kama ni kidogo, lakini unakuwa unapata kila mwisho wa mwezi.
Bwana, kila kitu na changamoto yake. Biashara na changamoto yake na ajira na changamoto yake. Inategemea wewe una idea gani. Ila kama mimi hapa mimi naona fanya nichukue hela nifanye biashara zangu. Ndio idea yangu mimi.
Mimi maoni yangu bana, kwa sisi vijana wa karne hii hatupendi kufanya kazi. Unaweza ukachukulia pesa ni tamaa, ukachukua pesa ukaanza kula pesa, mwisho wa siku hujafanya chochote. Mi kwa wazo langu, bora nipatiwe ajira niweze kukomaa, najua hali yangu halisi, nitafanya kazi muda fulani, sitaenda kazi muda fulani, kuliko kuwa na pesa mfukoni. Pesa inaweza kukupotosha mawazo ukawa una fikra zingine tofauti.
Mimi kwa maoni yangu nilikuwa naona bora nijiajiri mwenyewe binafsi. Huwa napenda kujiajiri mwenyewe na huwa nipende kufanya biashara zangu binafsi, nijue napata nini au nakosa nini. Ila nikisema niajiriwe huwa inaniumiza sana kuajiriwa. Huwa sipendi kuajiriwa kwa kifupi, napenda changamoto za maisha zinikute mwenyewe kama mwenyewe na mihangaiko yangu niwe nafanya mwenyewe kama mwenyewe, tofauti na kuajiriwa. Mimi kuajiriwa sipendi kwa kweli. Maoni yangu mimi, kama wapo watakuwa na maoni zaidi ya kwangu mimi, basi tukishikamana kwenye business huenda tunaweza tukafanikisha kuliko swala la kuajiriwa. Kuajiriwa ni kwa kweli ni mtihani.
Yaani mimi kama mimi nikipata hiyo shilingi milioni 1, yaani kwanza naenda kutoa sadaka kanisani, najua Mungu atanibariki, nitapata zaidi.